Mimi naitwa Leonard Mubali, mwandishi wa habari, lakini hapa nikizungumza kama mwandishi wa vitabu pia, mtunzi wa kitabu ambacho kimezinduliwa sasa rasmi kikiitwa Mwamba Linyungu Kasia. Mwamba Linyungu Kasia ni neno Mwamba Linyungu Kasia ndilo jina linalobeba kitabu. Ni jina la mhusika mkuu ambaye niliweka mandhari akizaliwa pale katika kisiwa kidogo cha Manda Kilenge ndani ya ziwa Tanganyika huko. Huyo ndo anakibeba kitabu kuanzia katika shida, panda shuka, baadaye anakuja kuwa mtu. Lakini chanzo cha matatizo yake ni imani za kishirikina zinazokikumba kile kijiji cha Manda Kilenge. Dhima yake kubwa kwanza ni kutaka kuijenga jamii kwenda kinyume kabisa na masuala ambayo ni madhara yatokanayo na imani za kishirikina, watu kuwa na fikra ambazo ni potofu, ambazo zinakwamisha. Mfano kama ukiangalia mikasa, baba yake Mwamba Linyungu Kasia aliyeuawa ni kwa sababu tu ya kufanya kazi, alikuwa analima, anazalisha mazao, wakamhusisha hiyo na watoto waliokuwa wanakufa, kwamba wale watoto wakifa wanageuka wanakuwa mihogo, wengine wanageuka wanakuwa samaki wakubwa, ndio maana wanavuliwa. Hicho ndicho dhima yangu, ni kuibadili jamii kutoka katika fikra zisizojenga kwenda katika fikra ambazo ni chanya, toka fikra hasi ambazo zinasababishwa na imani za kishirikina, mambo ya tunguli, uganga, na kufika katika ile tuseme sasa kuwa ni watu wanaojiamini, wanajua kufanya kazi ndio chanzo cha manufaa, na hata kuwathamini watoto. Huyu ni mtoto mdogo anashambuliwa, anataka kuuawa, wanasema ni mchawi. Ni vitu ambavyo ndio dhima hasa, ndio kazi ya kifasihi niliyoifanya ndani ya Mwamba Linyungu Kasia. Nimejisikia fahari sana, na ukirejea kwamba fasihi ni kioo, mimi nilikuwa na dhani nafanya kazi ya kifasihi, lakini mtu yoyote yule, hata kama ungelikuwa wewe, kuona matokeo ambayo ni tangible, yanashikika. Kumbe nilipoanza riwaya hii nikisimulia kupitia Radio Kwizera kabla haijawa hata kitabu, kuna mtoto alizaliwa akapewa jina hilo na mama yake aliyekuwa anafuatilia hiyo simulizi. Kwa kweli kama kuna mambo tarehe ya leo mwaka 2024 yamenipa raha, ni mtoto aliyekuja ameletwa na mama yake, amesafiri kutoka wilaya nyingine kuja kushuhudia uzinduzi hapa, lakini lengo amfahamu mtunzi wa riwaya ya Mwamba Linyungu Kasia. Nimekuwa naye huyo mtoto, na hata changizo la fedha alizopewa hapa nimeteta naye mtoto Mwamba Linyungu Kasia, amesema atanunua uniform, na naahidi nitakuwa naye karibu kwa vile vitu ambavyo nitaweza kufanya vya kishule shule nitamfanyia. Ziko kazi nyingi ambazo zipo ndani ya kichwa changu ambazo zinahitaji kuungwa mkono na jamii. Mfano, kutoa kitabu ni gharama. Sasa hivi nawaza kutengeneza sinema ya Mwamba Linyungu Kasia. Hizo zote ni gharama. Kwa hiyo jamii, Waswahili walisema ndondondo si chururu. Kichache tulicho nacho tunaweza tukajifadhili sisi wenyewe. Mfadhili sio lazima toke Ulaya. 500 yako, 200 yangu, ukatoa kwa moyo kwamba tufanikishe hii, tuielimishe jamii katika kipindi hiki ambacho tunakuta jamii hasa vijana wanavamiwa na fikra mbalimbali na mitazamo mbalimbali na falsafa za kigeni ambazo mimi kama mwandishi mwenye falsafa ya Kiafrika, falsafa ya Kitanzania, natamani tuungane wote tujenge jamii mpya kabisa kutokana na kile kichache tulicho nacho. Tuchangishane, tuandike vitabu, tuchangishane, niweze hata kutoa sinema. Kesho kesho kutwa tutakomboa jamii kwa kiasi kikubwa zaidi ya tunavyofikiri. Mimi nawaambia, mfano mimi si kwamba nina fedha, nimeingiza kwenye bajeti ya mfumo wa maisha yangu shilingi 2 unaiweka pembeni mpaka nikafanikiwa kuchapa kitabu. Ni gharama ndiyo kuchapa kitabu, lakini nimekuwa na wazo hili zaidi ya miaka 10. Leo hii hiki kimetoka ni kitabu cha pili, lakini nakiita kitabu cha kwanza chenye ubora. Kimepitia kwa wanazuoni waliotanabaharia katika lugha ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wameweka jicho lao kuweza kukihariri kitabu hiki. Kwa hiyo penye nia, Waswahili walisema pana njia. Usijipe majibu ya kushindwa hata kabla ya kuweza kufanya kujaribu. Lakini jamii pia inaweza ikatokea mtu akakusaidia, japo mimi sijasaidiwa.
Mimi naitwa Mama Kieleweke Ng'ambo Biharamulo.
LEONARD MUBALI ni mtu mwenye kipaji cha pekee ambaye alijaliwa na Mwenyezi Mungu.
Baada ya kutunga simulizi ambazo zinahusiana kabisa na maisha ya baadhi ya watu, na mimi nilivyoendelea kusikiliza simulizi hii ya Mwamba Linyungu Kasia, niliguswa na simulizi hiyo baada ya mwanangu kupatwa na mateso ambayo yalifanana na mateso aliyoyapitia Mwamba Linyungu Kasia. Simulizi hii nilianza kuisikiliza 2018. Kuanzia mwezi wa kwanza simulizi hii iliendelea. Mwezi wa 4 mwanangu akajifungua, ambapo mateso yakafanana. Kabla hajajifungua mwanangu aligundulikana na ujauzito wakati yupo kidato cha pili. Aliposimamishwa, alipogundulikana shuleni pale, ikaonekana asimamishwe masomo. Aliposimamishwa pia wakampeleka ofisini walimu, wakamhoji, tuambie ujauzito huu umetokana na nani? Mtoto akakataa kwa sababu kwanza umri wenyewe alikuwa hajajua ujauzito ni nini, alikuwa na miaka 16. Akakataa, sina ujauzito. Alipokataa walipiga mithili ya kutaka kuua, akapeleka hospitali. Sisi hatujui kama wazazi kinachoendelea kule shuleni, kumbe wameshampeleka hospitali. Hospitali akagundulikana na ujauzito. Toka hapo wakampeleka polisi kwamba awasaidie upelelezi ili wapate kumjua aliyefanya hivyo. Baadaye alipomtaja kule kituoni, kijana alikamatwa pale, kufikishwa akakataa, akaruka maili 100 kwamba sio mimi. Alipokataa, tuliandika hadi barua ya kulalamika kwenda kwa mkuu wa wilaya ili kesi walau ishushwe mahakamani, lakini kesi haikushushwa, tukawa wapole, tukaviacha. Alipojifungua tena sasa, Mungu akatulinda, akajifungua, amejifungua mtoto, na mtoto tena karubuniwa akakitupa hapo. Mtoto alihangaika, aliteseka. Nilibeba masaa kadhaa, lakini kama kesho yake nilikuwa nimechoka bega. Lakini baada ya hapo simulizi ikawa inaendelea. Mtoto kwa mateso yale pale Mwamba alivyohangaika na huyu mtoto alivyonihangaisha, kulia kusiko na kikomo. Baada ya mama yake kuwa amerubuniwa, ilibidi nimuite Mwamba na mama yake akalizia. Alirubuniwa na jirani. Jirani huyo alikuwa akija akinikuta nyumbani haongei lolote, ila asiponikuta anamwambia kuna sehemu huko ambako unaweza kaenda kufanya kazi, ile kazi na ikakulipa, twende nikupeleke. Na binti yangu bila kujijua akaondoka bila kuaga nyumbani, akaenda na mtoto wake. Alipofika na mtoto wake kule, wakamwambia kama umekuja na mtoto hautaweza kufanya kazi, huyo mtoto rudisha kwa bibi yake. Kurudisha kwa bibi yake hakujako, alimuacha kwa majirani. Majirani wakamleta pale mnamo saa 5 asubuhi mpaka saa 8 hajaonekana mama mtoto, baada ya kuwadanganya kwamba amesahau nguo kwenye gari. Alivyoenda ni mazima. Mtoto saa 8 kuanzia saa 5 alilia sasa ili anyonye. Alivyolia nikachukua hatua ya kumtafuta babu yake na huyu mtoto, tukaenda kituo cha polisi. Tulivyoenda nilifika mimi nawaambia ili tusimsumbue huyu mtoto, tukamchukulia muda hatimaye hata akafa kwa kulia huku. Naomba mnisaidie kumtafuta huyu mama, mumuite aje hapa ili atuambie alikompeleka mwanangu. Matokeo yake kweli barua ikaandikwa ya wito wa kumuita. Barua ilivyoandikwa aliipata saa 2 za usiku. Ndani ya saa 2 ilifika saa 5 usiku tayari binti yangu akawa amesharudi na kukabidhiwa mtoto wake. Simulizi hii kwa upande wa jamii inavyotushauri, inatushauri kwanza tuache roho ya unyama wa kudanganya danganya, wa kutafutana kimiujiza kwa njia za giza, kama Mwamba Linyungu Kasia walivyokuwa wanamuwinda tena ndugu zake, wamemuuia wazazi wake, lakini na yeye wanataka tena wamtoe pasipo kosa lolote. Kwa Kwa hiyo ndani ya jamii hii, kutokana na hii simulizi, inatakiwa watu tubadilike. Ninawasihi kabisa wasidanganyane na wala wasiwe na roho mbaya za kikatili, kukatili mtu asiye na hatia. Matarajio yangu Mwamba kama Mwamba, kwa kweli naendelea kumuombea na kumuomba Mungu anisaidie kumlea. Leonard Mubali tayari nimeonana naye, nimezungumza naye, na ndani ya kuzungumza naye amenipa tu moyo mzuri, mwelekeo mzuri. Amedai kwamba hatoacha kumshika mkono huyu mtoto kwa kuwa tayari simulizi yake vimelandana na mwanangu aliyoyapitia. Ameahidi kwamba namba zipo, kwa shida yoyote nitamkoro, naye hatosita kuniunga mkono, ambapo amedai hata uniform atanunua mtoto iwapo ataendelea na masomo. Na amenihoji nikamwambia yuko awali kubwa, mwakani anaanza darasa la kwanza. Ameahidi kuniunga mkono kwa kweli.